Singisi. Haya, shogangu. Shogangu. Wenyewe. Ah! Melala kabisa.
Uchovu nao shogangu.
Hai.
Karibu ukae.
Asante. Haya, sasa tangu juzi.
Mzima shogangu, hofu kwako.
Salama. Haya, wasemaje kuhusu ile harusi?
Ulisema harusi ni lini vile?
Ijumaa imefika.
Hiyo kesho kutwa tayari.
Eh, nakwambia inataka tu, yani tujipambe.
Acha nijipige pige hizi siku mbili tatu, niangalie kile ambacho nitapata. Haya, nitakutumia nilichokijora.
Lakini usikose shogangu, usikose. Si wajua tayari we mwenyewe.
Na sasa maisha shogangu unayoonaje wewe? Pilika pilika za kule mara huku. Mamangu alikuwa mgonjwa, sasa mimi ndio nilikuwa nafaa nimsimamie, kalazwa hospitalini mwenzio. Haya, hizo pesa nizitoe wapi?
Ah, pole. Mbona sasa hata kunipigia simu?
Ah, shoga yangu, siko kupa stress tu za sijui nini, ah, sikutaka hayo. Kinashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ungenijulisha basi nikaja nikamwangalia.
Labda tupange siku ndo kamuona huko nyumbani. Endelea vizuri.
Kama unaenda basi unijulishe.
Haya, sawa shoga yangu, kwa maana wewe nawe.
Ewa. Haya, mimi nataka nikuache.
Haraka hii shoga yangu, acha ukae basi nikakupikia kidogo hata kama ni chai.
Ah, nilikuwa na pahali napitia hapa, nataka kuchukua vitu.
Haya, sawa shoga yangu, karibu.
Asante, siku nyingine.
Haya, kashinde vyema.
Ah, pia nawe.
Haya, sawa.
Lakini usikose kama waende unikumbushe.
Vipi, mbona kama mshangao?
Mbona ghafla hivi?
Sio ghafla. Unajua mapenzi ni kama mmea fulani hivi, haujulikani siku zake za kuota kwenye mti. Kwa hiyo mimi imetokea tu kupenda na sina budi kukwambia. Kwani kumpenda mtu vibaya?
Si vibaya, lakini
Lakini nini?
Nipe muda.
Kama muda gani?
Nipe kama siku mbili tatu hivi. Kwani unaishi wapi?
Mimi naishi tu mtaa wa pili hapo.
Okay, sawa.
Naweza pata namba yako ya simu?
Sina simu.
Na sasa nitakupataje? Au tutakutanaje?
Si wewe wapitia kwenda huku juu.
Ah, kupita hii ni kama tu bahati imetokea kupita hivi ndio nikakutana na wewe Malkia. Mtoto mweupe kama sufu.
Ah, utapitia pitia tu.
Ah, basi ingekuwa ni vizuri nielekeze kwenu ili huenda. Kwani wewe mwenyewe unaishi mwenyewe ama una mwenzako?
Na dada hapo mama mkubwa.
Ah. Sasa unavyoniambia nipitie hapo, nikipitia itakuwa shida?
Wewe napita tu, wapita na njia zako.
Ah, bora tu ujichaji.
Sawa.
Ninapopita hivi ujue kunaendelea nini, sawa?
Sawa.
Basi. Basi siku njema.
Yako pia.
Ah.
Sana mwanangu.
Ah, mimi niko pale mageto tu.
Sawa, mimi niko mwanangu. Tunapiga jobu hapo maskani hapo kidogo, kuna kajobu kalitokea.
Ah, vipi shemu?
Shemu wako uko fiti?
Oh.
Uko fiti. Leo ndio unataka kuja kumuona wewe.
Ah. Nini boy, mbona uko na wasiwasi wewe?
Ni story ndefu mwanangu.
Ah, story ndefu kivipi? Waumwa?
Story ndefu. Nahitaji tuje tukae mahali tuzungumze vizuri.
Oh, basi.
Mwanangu, tutaongea vizuri maana nawahi mahali.
Ah, bro, nitakucheki.
Hapo mwanangu.
Nisaidia maji ya kunywa.
Ila samani.
Tunaweza fahamiana kidogo?
Sawa.
Rami, vipi kuhusu wewe mwenzangu?
Mimi naitwa Fatuma.
Mashallah, jina zuri kama wewe mwenyewe. Yaani kweli Mungu alijitahidi kukumba wewe. Mtoto umeumbika uko vizuri yani. Umeolewa dadangu?
Bado.
Kwa hiyo hapo naishi na nani?
Na dada na mama mkubwa.
Dada yako na mama mkubwa.
Eh.
Oh, na sahii wako wamesafiri ama? Safiri.
Wamesafiri lakini na dadangu mdogo ndo naishi naye lakini nimemtuma.
Mtuma kidogo.
Eh.
Sasa dadangu mwenye busara sana. Kweli. Sasa dadangu yangu mimi yani.